Lazima ligeuke. Kama mchawi alikuwa anakuja lazima aende kule. Siku moja mchawi mmoja akitaka kubabaisha watu, niliwaambia hata kule Shinyanga. Si ni hapa niliwaambia pia. Alikuwa kwa jamaa mmoja ni kiongozi kwenye ofisi ya elimu siku zile. Haleluya. Anafanya kazi yake vizuri. Siku moja mke wake hayupo, akaenda nyumbani. Kufika nyumbani, kuingia mlangoni akakuta mguu wa ng'ombe ulionona unaning'inia sebuleni na damu inadondoka. Akashtuka, hapa ni si nyumbani kwangu, hapa imekuwa bucha. Mguu wa ng'ombe ulionona umechunwa vizuri unaning'inia sebuleni, alafu damu inadondoka taratibu. Akasema, akafikisha macho, akafikiri labda macho yamepofuka. Afikisha kutazama, anaona umening'inia pale. Akarudi nje. Akarudi tena kufungua, akakuta uko hapo hapo. Mwisho akaenda kwa mmoja, aisee, si kitu gani kimetokea nyumbani kwangu? Vipi? Wakasema we bosi, mheshimiwa, vipi? Nyumbani kwangu si kitu gani kimetokea? Kuna nini? Njoo nimuone. Wakaenda kuangalia. Kufungua mlango hakipo. Asa, wewe vipi, una tatizo gani? Akaangalia, hayupo. Bwana ulikuwepo. Anaangalia pale damu ilikuwa inadondoka, haipo. Bwana ndugu yangu, bwana afisa elimu, hii hakuna hapo. Wewe vipi, una shida gani leo? Asema hapana, sina shida. Basi nenda. Akaingia, wakamwacha. Wametoka tu kuingia, huo unaning'inia. Shetani anataka aone, je, elimu inaweza kumsaidia? Japo kwa elimu ni nzuri. Je, uofisa unaweza kumsaidia? Japo kwa ofisa ni baraka, lakini ofisa bila Yesu ni hatarini. Ye shetani atauchezea tu, atauvuruga vuruga. Sema amen. Mwisho akachanganyikiwa, ikarudia mara tatu mara nne. Mwisho akaomba kuhama. Walipohamisha wakatafuta, sasa hapo mji una hali hii, tupate wapi mtu? Ndipo baadaye ujue habari za Yesu hivyo njema. Haleluya. Wakasema yuko mtu mmoja kule Mpanda anaitwa Mlokole, huyu ndio tumhamishie hapa. Si wanajidai kwamba wao shetani hawababaishi, maana wakajua hapa ni uchawi. Wakasema mleta, akamleta. Walipomleta ofisi yote inajua. Wakasema ngoja tuone. Wakamwona, karibu bosi, karibu karibu. Akasema vizuri, akatembea tembea, akamkabidhi vile kazi. Wakamwonyesha nyumba. Akaenda siku ya kwanza akalala salama, ya pili salama, ya tatu salama, ya nne wakaja wazee watano. Wakasema, kijana, tumesikia umefika hapa. Ndio. Hujawaona wazee? Sasa nashukuru basi, kwa kweli sijaona, nyie ndio nawaona. Nashukuru sasa kwa tumeonana leo. Karibuni. Sasa ukifika mji wa watu waone wazee. Sasa okay. Lakini nashukuru kwamba sasa nimeona wazee, samahani. Nashukuru nimewaona. Wakasema wewe mtu wa wapi? Mbona unaonekana una busara, unaelewa mambo leo. Unahitaji kuwaona wazee wenye mji. Sasa kuwaona vipi? Akasema mimi nimefika hapa, nimetoa taarifa ofisini kwangu na kila kitu mnafuna, na umenikabidhi nyumba hii. Sina zaidi ya wazee hawa. Na nashukuru nimeona wale ni majirani wangu. Shikamoo wazee. Wakaona huyu mjinga haelewi, yuko mashariki na magharibi. Baadaye akaelewa, akasema ngoja niendelee kusema sijui. Akasema sasa lazima uone wazee, huwezi kukaa katika mji huu bila wazee, hutakuwa salama. Waone wazee, uliza watu. Naona akasema sasa nitaendelea kuwaona. Haya, wakaondoka. Siku ikapita ya kwanza, ya pili anafika kule ndani, anafungua mlango akakuta mguu unaning'inia. Akasema kumbe ndio wazee hawa. Hawa ndio wazee. Akatabasamu akafurahi. Unajua, ukijua adui ni mdogo kwako unacheka kidogo, una enjoy kidogo.
Kwamba hiki ndio nitaka kukishughulikia hiki. Hata kumbe ndio wazee hawa sasa wataniona. Haleluya. Akaingia ndani wakati endelea kudondoka. Limening'inia tu hapo, akakaa kwenye kocha, akaingia chumbani na ning'inia. Anaona mle ndani kama uzito uzito hivi. Kama utisho utisho. Yeye akaendelea endelea shughuli, mwisho akafika pale alipokaa, alipoingia chumbani akasikia bom kwenye chumba cha bafuni, maji wa! Akaenda akakuta maji wala tatone hamna. Wakati anaingia bafuni akakuta kwenye vyombo kwenye kabati kacha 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 kacha. Siku zile ukiingia nyumba yoyote ya serikali unakuta kila kitu, sahani nini nini nini. Akakuta hamna. Mwisho akasema sasa ngoja niwaonyeshe. Akamwambia Mungu, hii nyumba nimekanyaga hapo, umesema tukikanyaga mahali umetupa. Kwa jina la Yesu umenipa nyumba hii, kila kilichomo humu na kiamrisha moja baada ya mwingine, hayo mwanzo kuondoka. Ukaanza kacha kacha kacha, pa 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 pa, huko anaamrisha kwa jina la nani? La Yesu. Uone Yesu alivyo mwamba kwa mashetani, kwa majini, kwa majoka, kwa kila itwaye shetani bin Ibilisi. Haleluya. Akasambaratisha, kuona hakuna mguu wa kudondosha nini pale. Akasema endelea, muendelee kudondosha damu hapa. Kama rafiki yangu mmoja anasema akamletea bundi. Walipomletea bundi akasema, la, mmeniletea nyama, ngoja nikukamate wewe bundi. Kama likaa huyo anasema nataka nikule nyama leo, mshikaki na chips. Uone raha ya wokovu. Hiyo ndio raha ya wokovu. Ibilisi lazima atetemeke. Sema amen. Piga makofi Bwana Yesu kabisa kabisa kabisa. Paulo anasema mnaabudu msichokijua. Zamani za ujinga zimepita, sasa ni zamani za ufunuo, za macho pop. Mjue mnachokiabudu kiwape faida. Mnaenda kusali, umepata faida gani? Unasali Mungu yupi? Mbona hakupi majibu? Hakupi faida. Unanufaika nini unaposali? Sema, alafu tupate utushauri na kwamba huyu Mungu wako yukoje. Maana Paulo aliona kila unakofanya, kila unachofanya kinaporomoka. Hakuna majibu chochote. Kama ni dhambi ziko pale pale, ni magonjwa yako pale pale, ni uchafu uko pale, magomvi yako hapo, wadui, dhuluma iko pale pale. Sasa faida gani ya kusali? Leo muamini Yesu Kristo ili ibada ya kweli ianze katika moyo wako. Yesu anasema saa na wakati umefika wa kumwabudu Mungu wa kweli, anayetoa majibu kwa watu, analeta majibu kwa watu, analeta pumziko kwa waliochoka, analeta ufunguo kwa waliofungwa, anaotia moyo, anatembea nao, analala nao, anaamuka pamoja nao. Mfalme mmoja akasema ajabu alipomhakikisha Mungu, akasema Mungu ni wajabu, unaandaa meza mbele ya maadui. Maadui zangu, maadui wako hapo wanatamani lakini hawamwezi, maana Yesu yuko hapo hapo. Anasema wewe kula tu mwanangu hapa. Anakula vinono, yanatazama, yanatikisa vichwa. Akiondoka huyu tutamvamia. Yesu yuko hapo hapo. Huu ndio usalama wa wokovu. Yesu anakuwa pamoja nawe. Acha kuwa pamoja na shetani, acha majini, wala usifuge majini. Maana ukifuga majini unamfuga shetani, na ukimfuga shetani rafiki yako, ujue wote mnaenda motoni, hakuna kupona. Leo geuka kwa Yesu, mwamini Yesu aitwe Kristo. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi wote, hana upendeleo. Anataka safishe maisha yako. Ni rafiki ya wanadamu, ni kimbilio la walioshindwa, tegemeo la walio na hofu, mwamba wa wokovu wetu anaitwa Yesu. Maana yake Mwokozi sio wa mtu, wa ulimwengu. Walimwengu wote, wakubwa kwa wadogo, wenye rangi, dini zote ni mwokozi wao. Dini zote ni mwokozi Yesu. Yesu ndiye mwokozi wa dini zote.
Yeye ni Mwokozi wa wanadamu, maana ndiye amewaumba. Anasema vyote vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika. Yeye ndiye mwenye amri ya kumhukumu mwanadamu. Ndio maana anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Ili upate njia, hakika mpate Yesu. Ukijidanganya popote, Ibilisi anajua umepotea, hapo umekosea kabisa, ndio anakuja kukaa na wewe. Lakini ukienda kwa Yesu, shetani huyo anahama, anaondoka, anajua hapa kaliki ni moto, maana Yesu ni moto, tena moto ulao. Mpate Yesu leo, mashetani yanayokaa nyumbani yatimwe mbio, yang'oke. Haleluya! Mtu mmoja akaniambia, toka nilipokoka nyumbani kwa silali, nilipokanyaga mlangoni nikuta kama nyumba inang'oka. Kumbe ilijaa mashetani mle, ndio ilikuwa namkandamiza. Mara sema mgongo nauma, mara kiuno, mara kichwa, mara melala vibaya, mara hivi, mara vile, mara vile. Kumbe shetani. Alipofika yote hayo yakavurumishwa. Leo mpate Yesu apate kuleta majibu, ili uabudu unachokijua, maana saa iliyokubalika ni sasa. Zamani za ujinga zimepita. Anasema nawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa sababu saa na wakati unakuja, wote wanadamu bila kubaki hata mmoja watasimama mbele yake, na kila mmoja apate hukumu ya maisha yake. Ndio maana tunahubiri maneno haya ni ya huruma, ni wito wa rehema za Mungu kwa watu walioumba, walionewa. Petro anasema, ndugu zangu, mlitenda haya kwa kutokujua kama na wazazi wenu walivyodanganyika, lakini sasa tubuni na kuiamini Injili. Sema amen. Watu wakatubu kwa wingi, maelfu wakamgeukia Yesu. Ndio maana napohubiri hapa kuna maelfu mbinguni tele. Tunamalizia injili ya mwisho mwisho,